Habari Global Pioneers. Natumai nyote wazima wa afya. Leo tutaangazia kuhusu safari ya mafanikio ya mtandao wa Pi. Tangazo la Pi Core Team la tarehe 3 mwezi wa 9 2024. Mtandao wa Pi unatimiza siku 2000 tangu kuzinduliwa kwake, safari ya kuelekea mfumo wa malipo wa peer-to-peer duniani kote. Mtandao wa Pi Network unasherehekea hatua kubwa sana kwa kutimiza siku 2000 tangu kuzinduliwa rasmi mnamo Machi 18, 2019. Tunapoadhimisha safari hii, ni muhimu kutafakari mafanikio mengi na matukio muhimu yaliyotufikisha karibu zaidi na kutimiza maono yetu, kujenga mfumo wa kipekee wa peer-to-peer na uzoefu wa mtandaoni unaowajumuisha watu wote, unaoendeshwa na Pi Network. Pi Network ilianza na wazo rahisi la kina: kuifanya sarafu ya kidijitali ipatikane kwa watu wa kawaida. Timu ya waanzilishi wenye PhD kutoka chuo kikuu cha Stanford iliona uwezo wa teknolojia ya blockchain na ilitaka kuunda jukwaa linalomruhusu mtu yeyote aliye na simu ya mkononi kushiriki katika uchumi wa kidijitali bila hitaji la vifaa ghali au utaalamu wa kiufundi. Mnamo Machi 14, 2019, siku ya Pi duniani, Pi Network ilizinduliwa rasmi na tukaanza safari yenye maono ya kubadilisha ulimwengu wa fedha za kidijitali. Mafanikio muhimu kuelekea mtandao wazi, yani Open Network. Moja, awamu ya mainnet iliyofungwa, yani enclosed mainnet. Baada ya awamu ya mtandao wa majaribio iliyofaulu, yani testnet, tulihamia katika awamu ya mtandao mkuu, yani mainnet, ikiwa na mazingira yaliyodhibitiwa ambayo yameturuhusu kuendeleza na kuimarisha mfumo wetu zaidi. Katika awamu hii, tumezingatia kujenga miundombinu muhimu kama vile suluhisho la KYC la Pi ambalo linahakikisha kuwa wanachama wote wa jamii yetu wamethibitishwa na ni halali. Hatua hii ni muhimu kwa kuunda mtandao salama na wa kuaminika tunapojiandaa kwa awamu inayofuata. 2. Pi KYC na uthibitishaji kwa wingi, yani mass validation. Mojawapo ya mafanikio makubwa ya Pi Network imekuwa ni maendeleo na utekelezaji wa suluhisho la KYC. Tofauti na mifumo ya jadi, Pi KYC imeundwa kuwa ya kiwango, inayopatikana na rahisi kutumia, ikiruhusu mamilioni ya watumiaji duniani kote kuthibitisha utambulisho wao kwa usalama. Kwa sasa tunaendelea na uthibitishaji wa KYC kwa wingi, juhudi kubwa ya jamii inayohusisha ushiriki wa pioneers ili kufanya mchakato huu kuwa rahisi na bora. Programu za Pi na uundaji wa matumizi halisi. Ili kujenga uchumi endelevu na wenye maana, tumekuwa tukiendeleza na kukuza programu mbalimbali za Pi ambazo huongeza matumizi ya sarafu ya Pi. Kutoka kwa Pi Browser hadi Pi Wallet, tunalenga kuhimiza matumizi halisi yanayoonyesha thamani ya Pi kama njia ya kubadilishana. Pioneers kutoka kote ulimwenguni wameanza kutumia Pi kwa bidhaa, huduma na hata shughuli za kijamii, wakionyesha uwezo wake kama sarafu ya kimataifa. 4. Pi Hackathons na ushiriki wa jamii. Katika kipindi cha siku 2000 zilizopita, Pi Core Team imeandaa hackathons kadhaa ili kuhimiza watengenezaji na wabunifu kujenga programu kwenye jukwaa la Pi. Matukio haya yamewaleta pamoja vipaji kutoka kote ulimwenguni kuunda programu bunifu zinazoongeza thamani kwa mfumo wetu. Jamii ya Pi pia imetoa mchango mkubwa kwa kutoa maoni, kushiriki maarifa na kukuza Pi Network kwa watumiaji wapya. 5. Kukua kwa jamii ya Pi. Ukuaji wa jamii yetu umekuwa wa ajabu. Kutoka kwa idadi ya wachache wa awali hadi harakati za kimataifa zenye mamilioni ya wanachama, jamii yetu inawakilisha tamaduni mbalimbali, lugha na asili. Ukuaji huu sio tu kwa idadi bali pia kwa nguvu na umoja wa maono yetu ya pamoja. Jamii yetu imekuwa muhimu katika kupanua ufikiaji wa Pi na kuwafundisha wengine juu ya uwezo wa fedha za kidijitali zinazotumia teknolojia ya blockchain. Kuelekea mtandao wazi, safari yetu bado haijaisha. Kusherehekea siku 2000 ni ushuhuda wa kujitolea kwetu na kazi ngumu, lakini pia inaashiria mwanzo wa sura inayofuata. Sasa tunakaribia awamu ya mtandao wa wazi, yani Open Network, ambapo Pi Network itaweza kugatuliwa kikamilifu, yani decentralized, na itajumuishwa katika mfumo wa mazingira unaoshamiri na wenye nguvu wa watengenezaji, wafanyabiashara na watumiaji. Mwendelezo wa maendeleo. Tunapokaribia awamu ya mtandao wa wazi, tunalenga kuimarisha uthabiti wa blockchain ya Pi, kuongeza mchakato wetu wa KYC na kukuza matumizi mapana za zaidi ya programu ambazo zitaendesha matumizi ya kweli ya Pi. Maono ya ujumuishi. Dhamira yetu ni kujenga jamii ya kimataifa inayoweza kushiriki katika uchumi wa kidijitali bila kujali asili, eneo au hali ya kifedha.
Tumejitolea kuunda fursa kwa kifaidika na aina hii mpya ya sarafu ya kidijitali na mfumo wa mazingira unaoiunga mkono. Uvumilivu na subira. Kujenga uchumi wa kidijitali uliogatuliwa, yani decentralized, na unaowajumuisha watu wote si kazi rahisi. Inahitaji uvumilivu, subira na kujitolea kwa pamoja kwa maono yetu. Tunawashukuru pioneers wote kwa kujitolea kwao, uaminifu na imani isiyoyumba katika dhamira ya Pi Network. Michango yenu na msaada wenu ndio inafanya safari hii iwezekane. Jiunge nasi katika awamu inayofuata ya safari yetu. Tunaposherehekea hatua hii muhimu, tunawaalika pioneers wote kuendelea kuchangia, kujenga na kuamini katika maono ya Pi Network. Mtandao wa wazi, yani Open Network, uko karibu, na kwa pamoja tunaweza kuunda mustakabali mpya ambapo sarafu ya kidijitali inawawezesha wote popote walipo. Asanteni kwa kila mwanachama wa jamii yetu kwa shauku yenu isiyo na kikomo na kwa kutusaidia kufikia hatua hii ya kushangaza katika safari yetu.